Na hayo ya Mlimani, tuangazie mengine sasa, ambapo aliyekuwa waziri wa zamani Raphael Tuju amefikishwa katika mahakama ya Kibera akishtakiwa kwa kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa polisi kuhusu madai ya hofu ya kutekwa nyara, tuhuma ambazo amezikana na kushikilia kuwa yeye hana hatia.
Are you okay standing for a short while? All right, just stand up so that
Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Tuju anadaiwa kuripoti kuwa alitekwa nyara katika eneo la Karen mnamo Machi 1 mwaka 2026, madai ambayo upande wa mashtaka unasema si ya kweli.
I've not heard the defense state ask for statements on the documents that we intend to use in this case.
will supply.
Therefore, we offer.
Kupitia kwa mawakili wake, Tuju aliomba aachiliwe kwa dhamana, akieleza kuwa kosa hilo ni la kiwango cha chini. Utetezi pia uliomba OCS wa Karen kuelekezwa kuwapa fomu ya P3, ukidai kuwa alipata majeraha alipokuwa mikononi mwa polisi. Upande wa mashtaka haukupinga kuachiliwa kwake kwa dhamana ya pesa taslimu, lakini wakaitaka pande ya utetezi kuwasilisha ombi rasmi kuhusu gari linalohusishwa na kesi hiyo. Mahakama ilielezwa kuwa uchunguzi lazima uthibitishe kwanza iwapo gari hilo linashikiliwa kama kielelezo.
Before I give directions on the way forward, Mr. Oonge, I want to request that you allow me.
Yes, Your Honor.
Mahakama itatoa uamuzi wa hatua zitakazofuata kufuatia ombi hilo, huku kesi hiyo ikizidi kuvutia umakini wa umma na kisiasa. Linda Alela, TV47.